Tupo hapa mbele yenu kuwashukuru ndugu wote kwa upendo wenu kwetu sisi watoto wa huruma.
Wanafunzi kutoka Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa kilichopo mkoa wa Iringa wameamua kuitumia siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021 kama siku ya kuwatembelea watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu badala ya kutumia siku hii kusherekea kama wengine wanavyofanya. Wanafunzi hawa kutoka Chuo Kikuu cha Mkwawa almaarufu kama MUCE wameweza kutembelea vituo viwili vya kulelea watoto yatima na wale wanaotoka katika mazingira magumu, ambapo wameenda kituo cha kwanza kinachoitwa Huruma Day Care Center pamoja na DHI NUREYN ambavyo vyote viko mkoa wa Iringa katika umbali tofauti tofauti, wakiwa chini ya uongozi wa rais wa serikali ya wanafunzi Daruso MUCE ambaye ni ndugu Musa Hussein, aliwaongoza vyema kufikia vituo hivyo na kutoa misaada ile ambayo walikuwa wameiandaa, wakiambatana pamoja na viongozi wa Wizara ya Jinsia na watu wenye mahitaji maalum. Jukumu hili limetimizwa kama ifuatavyo.
Kwa jina mimi naitwa Rumbika Jaji. Rumbika ni waziri wa jinsia na mahitaji maalum, Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa. Leo tulikuwa na ziara ya kuwatembelea vituo vya kulelea watoto yatima. Tumeanza na kituo cha pale cha Huruma Center, tukakutana na watoto ambao ni wapatao 53 ambao wanaelewa katika kituo kile. Tumewafariji na tumewatia moyo kwamba wao wanaweza pia. Tumewafariji kwamba wasijifili mfiria, kumbe kuna watu wanaweza wakawasaidia na wapo nyuma yao, na
Azurure tu mtaani, asibaki akawa jambazi baadaye. Yaani lengo letu ni kumsaidia mtoto. Ndio maana kituo kama kituo kinalea mtoto, kinamfikisha pale ambapo mtoto anaweza kujitegemea. Nitolee mfano ambao tumemchukua mtoto mmoja, watoto wengine tuliwachukua wamesoma saizi, wameshafika hapa, wengine walifika Dodoma, wameshamaliza chuo mwaka wa tatu, wengine wamemaliza SUA. Ajira saizi ni ngumu. Kama kituo tunahangaika kutafuta ajira, tulitafuta ajira Pomerini, mashuleni, wapi, watoto wakafanye kazi. Saizi wanafanya kazi. Yaani lengo letu ni kumsaidia mtoto afike malengo yake. Pocket money, daftari, sabuni, kila kitu tunashughulika kituo. Kwa maana mtoto kama hiyo tumempata mtoto wa namna hiyo, sisi kama sisi tunachokifanya mtoto azae, tunaweka mtoto, tunadelekea pale, tutalea mtoto. Kabisa tuingie kwenye gharama zingine ambazo lengo letu kumsaidia mtoto. Atabaki mtoto, mama aende shule. Tunampeleka shule za private.
wakawasaidia na wapo nyuma yao. Na tumekuja kwenye kituo hiki ambacho kina watoto zaidi ya 100, kwa maana wako 105, kwamba tumewafariji pia, tumewapa ambacho zaka yetu ambayo tumeitoa kwa leo kwa kushirikiana na serikali ya wanafunzi Daruso MUCE pamoja na wana Daruso wote kwa jumuiya ya wanafunzi wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa.
Kwa sasa siku kuwakilisha moja kwa moja kidogo inakuwa ni ngumu, lakini kwa sababu imekuwa hakuna jinsi, tutaenda kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Historia fupi ya vituo hivi vilianzishwa mwaka 2001. Yaani mpaka hii imetoka hii 2021, na maana sasa tunaenda kwenye miaka 20. Vilianzishwa lakini havikuanzishiwa hapo. Vilianzishiwa eneo Gangilonga, ilikuwa katika nyumba za kupanga. Na wakati ule tulianza na watoto 60, 30 wa kike na 30 wa kiume. Baada ya hapo ndio zikafanyika juhudi za kuonekana ipatikane majengo ya kudumu ambayo yatakuwa ni sahihi kwa ajili ya kuwaweka watoto, kwa sababu pale ilikuwa inaishi nyumba ni za kupanga, nyumba ni ndogo ndogo. Kwa hiyo watoto walikuwa hawana uhuru wa kuweza kufanya mambo yao na kuweza kucheza. Kwa hiyo ndio taasisi ikatengeneza mazingira ya kutafuta misaada ndio kuweza kujengwa Haya majengo mawili hapa tumehamia 2005. Tumehamia hapa. Hivi vituo vyote vinaendeshwa na taasisi ya Dhi Nurayn Islamic Foundation. Dhi Nurayn Islamic Foundation ndio kwenye hao ambao wana redio Qiblatain na shule ya Umu Salama. Kwa hiyo hao ndio ambao wanaviendesha hivi vituo na ni vya kwao, hao ndio wanavisimamia. Pamoja kuna ufadhili wa watu wengine ambao wameingia, kwa sababu wao hawakufunga milango kuona kwamba kwa sababu sisi tumejenga vituo basi ni vya kwetu sisi, hapana. Kwa hiyo wakaachia uhuru na wafadhili wengine nao pia na watu wengine kama hivyo nyinyi, kila mmoja anakuja alichokuwa nacho anatoa, ili hali tu vituo viende. Unaelewana eh? Kwa hiyo kwa kifupi historia tu. Ama kuhusu watoto waliopita, kuna watoto wengi sana ambao wametoka. Kuna watoto sasa hivi ni maaskari, kuna watoto sasa hivi ni walimu, kuna watoto wengine sasa hivi wako kwenye vyuo wanasoma, kuna wengine wameshamaliza masomo yao wameolewa, mabinti na wavulana nao wengine wameoa, kwa hiyo nao wamekwisha kuwa na familia zao. Kwa hiyo wametoka makundi mengi sana. Kwa hiyo tunashukuru wale wale ambao wametoka, lakini wanakaa wakiona vipi, sio wote, wale watakaojaliwa ni mmoja wawili, akija kama maana wengi wako nje ya Iringa, akija lakini lazima afike hapa, kwamba nimekuja hapa nyumbani na nini, anakaa na wadogo zake, anaongea nao, msituone sisi tumefikia hivi sasa hivi, lakini hapa ndio nyumbani kwa baba na mama. Kwa hata mkituona sasa hivi tuna mafanikio gani, lakini kwamba sisi tumetoka katika vituo hivyo. Kwa hiyo na nyinyi wenzetu tunawaomba muwe wavumilivu ili mje mfikie huku tuliko. Kwa hiyo wakiwa na misaada yao nao wanatoa, wako wengine ni waandishi wa habari. Kwa hiyo kwa kifupi hali halisi ya kituo iko hivyo.
Kwa jina naitwa Musa Hussein Idi, rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa. Leo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020 tumeamua serikali ya wanafunzi na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuja kuwatembelea watoto ambao katika vituo wa watoto yatima. Tumekuja hapa kwa lengo moja tu, ni kwa ajili ya kuwafariji na kuwafanya jamii kwa kwamba tuko pamoja nao. Lengo ni kuwafanya kwamba na wenyewe wajihisi furaha. Kwa hiyo furaha hii tukasema tusiende kusherehekea nje, tuje kusherehekea tukiwa ndani hapa. Kwa hiyo tuna furaha sana, tumekuja kuwatembelea na tunawafariji sana, na nawaomba wale ambao mashirika mbalimbali, serikali kupitia vyombo mbalimbali, mashirika mbalimbali kwa ajili ya kuja kuwasaidia watoto hawa, kuhakikisha kwamba wanachangia na wenyewe wanawekeza hii katika sadaka ambayo imeendelea, wataikuta mbele ya Mungu. Sadaka kubwa ni pamoja na kuwapa bima hawa watoto. Kwenye kituo cha kwanza tulikuta kuna watoto 53. Kwa hiyo endapo atajitolea mtu kuwatolea bima au kuwakatia bima hawa watoto, naamini kwamba atakuwa wametoa sadaka iliyoendelea. Kituo cha pili tumekuja kuna watoto zaidi ya 105 pia. Pia kama atajitokeza mtu, huenda ni mfanyakazi wa serikali, huenda ikawa ni mfanyabiashara mwekezaji mkubwa, tunawaomba pia waweze kuwakatia bima. Naamini hii ni sadaka iliyoendelea, kwani hapa ndo ambapo kuna viongozi wakubwa wa serikali, kuna viongozi wakubwa wa nchi hii, pia kuna wafanyakazi wawekezaji wakubwa. Tunaamini katika hilo sisi tuwe ni sababu ya kuwafanya hawa watoto wakafikia ndoto zao kwa kuja kuwafariji mara kwa mara, kuondosha ile notion kama wanaishi katika mazingira magumu. Kikubwa mimi nashukuru sana wanachuo kikuu kishiriki cha elimu Mkwawa kwa kujitoa kwenu. Kwa niaba ya serikali yangu ya wanafunzi 2020-2021 nasema Daruso tunawapenda sana.
Yani hamkaliki kwa sababu kama mnavyoona organize wewe ukitoka mjini hata ukiwa na unaweza ukapika, hata ukiwa na mawili ya mchicha unaweka, jamani, haya hiyo itasaidia. Unaona, sio mpaka labda uje na mavitu mengi nini. Kwa sisi tunakushukuruni jamani, karibuni kwa mara nyingine.
Tunapenda kutoa shukrani kwamba mwende mkawape na wenzetu waliobaki nyumbani salamu kwamba tumewashukuru kwa kile mlichotuletea.
Mnaweza mkaona ni kidogo, ni kitu kikubwa sana. Na ninajua vitu mlivyoleta ni vitu vingi ambavyo vimegusa katika maisha yetu na ni mahitaji ya muhimu katika maisha yetu. Mungu awabariki sana na waongezee pale mlipopunguza. Na pia mzidi kuwaona hata watu wengine. Muda wenu mliopoteza si bure. Mungu awabariki sana.
Hussein Kalinga. Asanteni kwa kutuletea zawadi. Tunawatakia siku njema.
Asante sana. Ni Kalinga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ramla Hudi Chorobi. Tunashukuru kwa kuja kututembelea na tumefurahi sana, tumefarijika kama kaka zetu, yaani tumefurahi kuwaona wote, na inshallah kama Mungu akiwajalia tena kuja, tunaombeni mje, maanake tutakuwa wengi na tutafarijika, tutacheka wote, tutacheza wote. Kwa hiyo tu yanatosha, asante.
Kwa jina naitwa Abdullahi Mrupi, ni kijana wa hapa na ninaishi kule Dar Bilal. Pia ni mwanafunzi kutoka shule ya Umm Salama Secondary School ya private. Mimi ningependa kuwashukuru ndugu zangu nyie mliotokea chuo cha Mkwawa. Pia Mwenyezi Mungu awajalie, na pia zawadi hizi ambazo mmetuletea tutawaambia na wenzetu wakirudi, kwa kuwa kuna watu walikuja wakataka kuongea na sisi, ila tu kwa uchache wetu ambao tulikuwepo nao, basi pia walifarijika. Kwa hiyo tunashukuruni sana na msikate tamaa, because this is life and we need you to help other people. Thank you.